Asante sana. Naitwa Kiula Makala Kingu, ni Managing Director wa Mamlaka ya Maji Masasi Nachingwea. Leo tumeamua tutoke wote ofisini, wote, hakuna mtu amebakia ofisini. Tumekuja huku Nachingwea. Nia hasa ya kuja huku Nachingwea kwanza ni kuwatembelea wateja wetu wote, kuwasikiliza changamoto zao walizonazo na kuzitatua kwa uharaka. Tunajua kuna watumishi wako Nachingwea wanafanya hiyo kazi, lakini tukasema ni vyema hata walioko ofisini nao wakasikia changamoto zilizopo. Ni kweli tumeona tuna mafanikio makubwa ambayo serikali imefanya, uwekezaji mkubwa wa miradi ya maji. Baadhi ya maeneo wanapata huduma nzuri ya maji, lakini kuna baadhi ya maeneo kidogo kuna changamoto ya kupata huduma ya maji. Changamoto hizo actually zina tofautiana tofautiana. Kuna changamoto za mteja binafsi ambazo labda mita imeziba ya kuzibua, lakini kuna machangamoto ya idadi ya watu wengi eneo fulani wanakuwa wanapata huduma maji. Tumeona na sisi ziara yetu hii ya kuja kuzunguka kwa wateja ambao tumesema MANAWASA nyumba kwa nyumba ili kupata changamoto zao, tunaenda kuziwekea mikakati na mikakati hiyo itakuwa ni mikakati endelevu ya kuweza kutatua hizo kero zote, kuhakikisha kwamba wateja wanapata huduma bora. Lakini pamoja na kupata huduma bora, nia yetu hasa ni kuhakikisha wateja nao wanajua wajibu wao wa kulipia bili zao za maji kwa wakati, kwa sababu ili kuweza kuendeleza miundombinu hii ambayo imewekwa inahitaji fedha, na fedha zinapatikana kwa watumiaji, na sisi kazi yetu ni kuwapa maji, wao wanatakiwa walipe bili zao kwa wakati. Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha pia wateja wa eneo hili la Nachingwea pamoja na eneo la Masasi ambao tunatoa huduma kuhakikisha wanalipa bili zao kwa wakati na kuhakikisha kwamba matatizo yao walionayo wanayafikisha mahali husika ili kuweza kuyatatua kwa haraka.
Kwa majina ninaitwa Mhandisi Aneth Mawenya, ni mkurugenzi wa usambazaji maji, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira MANAWASA. Kwa siku ya leo tulikuwa tuna zoezi la kuwatembelea wateja wetu ambao wanaishi katika mji wa Nachingwea kuangalia changamoto mbalimbali zinazowakabili, lakini pia kuhamasisha ulipaji bili. Sisi kama MANAWASA tunatoa huduma ya maji katika mji wa Nachingwea pamoja na baadhi ya vijiji vilivyoko katika wilaya ya Nachingwea. Tunatambua kwamba kwa sasa hivi kuna changamoto ya upatikanaji wa maji kwenye baadhi ya maeneo ya Nachingwea, hasa yale ambayo yaliyoko kwenye mwinuko wa juu. Lakini hii yote ni kutokana na bomba kubwa linalotoa maji kutoka kwenye tanki letu la Chiliogoli kuja kwenye tanki lililoko Nachingwea. Bomba hili limekuwa na changamoto ya kupasuka mara kwa mara kutokana na presha ya maji. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu tayari tumeshaidhinishiwa mradi wa shilingi bilioni 2.9. Ndani huo mradi kuna kipengele cha kubadilisha bomba la inchi 10 ambalo linatoa maji kutoka Nachingwea, kutoka Chiliogoli mpaka Nachingwea kama kilomita 5 ambalo limekuwa ni sumbufu sana. Kwa hiyo tunategemea baada ya kubadilisha hilo bomba, changamoto ya kupasuka kwa bomba hili kubwa itakuwa limetatulika. Lakini pia vile vile sasa hivi tayari tuko kwenye utekelezaji wa kuongeza mtandao wa maji kwenye maeneo ambayo hayana mtandao wa maji. Tayari kuna bomba kama kilomita 2 ambazo tayari tumeshazisambaza ambazo zitapunguza kidogo changamoto kwenye maeneo ambayo hayana mtandao wa maji.
Kwanza tunashukuru baada ya zoezi hili moja ambalo tumelifanya ndani ya mwezi mzima na kupokea malalamiko, ushauri kutoka kwa wateja wetu, sisi kama management tunatarajia kufanya maboresho makubwa. Moja ya eneo ambalo limelalamikiwa sana ni kuhusu taarifa kwa wateja, ambalo tumejipanga kiukweli kuhakikisha kwamba tunakuwa midomoni na mikononi mwa wananchi, ili mwisho wa siku wananchi waweze kutusikia pale ambapo wanapata changamoto, basi wasijue wapi pa kulalamikia au wapi pa kutoa taarifa juu ya huduma zetu. Lakini pamoja na hilo tunamalizia zoezi la uanzishaji wa kituo cha kupokelea malalamiko kwa wateja ambacho kitakuwa kimeunganishwa kabisa ni mfumo, na wateja watakuwa wanapiga simu bure Bure kabisa, kwamba kutakuwa na malipo yoyote. Watatoa taarifa zao, watatoa malalamiko, ili mwisho wa siku hata yule ambaye hana vocha akikutana na changamoto yoyote, basi awe na uwezo wa kupiga na kuuliza au kutoa taarifa ambayo ni kwa namna moja au nyingine inaweza ikaboresha au kusaidia taasisi yetu katika kuhakikisha kwamba tunawafikia wateja. Tunachoomba, tunazidi kuwasihi wananchi waendelee kutoa ushirikiano. Sisi tupo kwa ajili yao, na hili tulifanya hivi la nyumba kwa nyumba kwa maana ya kwamba tusijifungie ndani, tuwasikilize wateja, tusikie wanasema nini, lakini na sisi iwe itusaidie zaidi kuandaa mipango ya muda mfupi na muda mrefu katika kuboresha huduma.
Tutahangaika tena habari za visima, maanake visima tunapata gharama, mara vinakatika, mara sijui ununue sim tank sijui nini, lakini maji yakiwa yanatoka kwa wakati kama usiku yanatoka nini, yaani hatutahangaika tena. Maanake hata kama masuala ya chooni, si unavuta tu bomba unaingiza chooni. So mpaka upandishe sim tank juu, sijui uwe na gharama za kufanyaje za kufanyaje. Kwa hiyo kukiwa na huduma kama hizo, kwa kweli tutashukuru sana. Na changamoto hizo nimeshazielewa kwamba maji huwa hayatoki kwa sababu ya umeme.
Sawa, tunashukuru sana.
Lakini maji kwa kweli sisi tunayapata.
Kutokea umeme.
Kama siku umeme upo na yana spidi kali, yanatoka vizuri tu, tunayapata.
Kama umeme au